Ladies and gentlemen, kama K kama kawa Expozinga hapa hivi. So guys, nimeona videos ina trend kwamba ni huyu dem ndio Madale alikuwa na misbehave na yeye kwa kitanda, na huyu dem amekuja akasema hivi.
Hello, my beautiful people, my beloved Kenyans. So this is Festina. So over the past few days, kuna hii video yenye imekuwa ikicirculate everywhere saying that the girl being intimate with that guy there is actually me, of which that ain't true at all, yeah. So that guy isn't really me, yeah. But so from kesho, from tomorrow, I'll be live from 11 p.m. so that you can also listen to my side story, because I know.
Ah, we cannot wait for your side of story. Sasa since ako na account hapa and of course I can get the number, I'm going to call this lady directly and on a video call tumuulize maswali. But before then, nataka ku go through these images of which sitawapitisha all that process. I will do that very quick fast hand behind the scene, alafu tutafute some features za kucheki kama ni huyu dem anaitwa nani again? Her name is Festina 48. Guys, have you seen that followers? Nitawahi fika huko 959K. Okay, so we will be checking for features to confirm whether the lady in question ni huyu ama Madale ni Madanga Dale. Ati nasikia amenishtaki, hebu sikia hapa.
Nimeshtaki Truth Watchdog.
Okay, we have no time for waste. Let us call this lady na tumsikize about the whole saga. Is she the one ama ni chocha tu? Okay, ladies and gentlemen, kama K kama kawa Expozinga hapa, whoever you're seeing on screen ni ude mwenye watu wana suspect ama wamekuwa wakisema ni de mwenye sijui mtu anaitwa Madale after kumisbehave na kuleak videos za kinda porn, anasema ni huyu dem. Na huyu dem kama mnamjua anajitaga Festina pale hivyo TikTok. She's a content creator mbigi sana, almost a million followers. Niaje Karembo?
Poa sana.
Brother, okay, sorry, I'm about to ask you vitu za ujinga. Do you know somebody by the name Madale?
Yeah, Madale namjua, nishaimsikia.
Mshai meet in person?
Mara moja peke yake.
Mlimeet wapi?
Sao.
Okay, kuna hizi video zenye zina trend hapa kwa Telegram. Na unajua video za Telegram mostly they are not to be public, yeah? So ndio imefanya nikatafuta namba yako.
Actually, nimezisikia, nimeziona, nimeona videos na hadi pia mi nimekuwa surprised actually.
Okay, so ushaikuwa in a relationship na Madale?
No, hatujai kuwa in a relationship na yeye.
Okay, unajua kuna video zina trend inasemekana ni wewe ulikuwa na yeye hapo kwa kale ka bed sitter.
Yeah, nimeziona na hadi mi nimekuwa surprised. Mi nimekuwa surprised sana.
Okay, umetry ku reach out kumuuliza mbona wasa wanasema ni mimi na unajua si mimi?
Mi sijatry kumreach out juu nilimblockingi kitambo sana. Niliona tu ni mtu mwenye ako na ujinga nikablockingi namba yake kitambo sana. Around mwezi wa tano huko. So mi sina namba yake.
So hakuna messages zenye Madale anaweza toa ati oh mlikuwa mnaongea or something like that.
Hata toi nini Madale kitambo tulikuwanga tunaongea na yeye but we never had a relationship.
So huyu
Yeah, hatukuwa na anything na yeye.
dem mwenye anakula si wewe.
Yeah. Si huyo si mimi. Mi sasa mi hata nakaa huyo dem kweli.
Iza. Na juu sasa Madale hizi video ziko nje. Ako associated ni yeye anaambia watu ni wewe ama watu ndio wanashuku ni wewe?
Ni yeye anaambia watu ni mimi, ni yeye anaambia watu ni mimi, na mi sijui mbona anajaribu kuniharibia hivyo jina. Kama nikataliwa si akatalike.
Aya, oh, so yeye ndiye anaambia watu ni wewe.
Yeah, anaambia watu huyo dem ni mimi surely. What's that?
Jesus Christ.
Wewe umeona hizo videos kwanza? Wewe umeona hizo videos kwanza?
Ya, nishaziona, nimeziona zote.
Na huyo dem hata tunafanana surely.
But I did not pay attention. Ni venye tu unajua, okay, videos zinakaa mingi zinapass unasema ah, okay, huyu ni Madale sawa sawa. So yeye ndiye anaambia watu, kwa very sure yeye ndiye anaambia wasee ni wewe.
Yeah, ni yeye anaambia watu ni mimi. Amekosa content ya kufanya, naona Trend na jina yangu akiniharibia jina na mauongo zake.
This is sad. Now, have you taken any action, like maybe kumripoti and something of sort?
Yeah, nimemreport, nilimreport na bado DCI wana follow up.
Eh, pole sana. So, Jesus Christ. Kwa hivyo Madale anadinya mademu, alafu anawarekodi, anakuja kuambia watu, na akiona kwanza alikuwa anakukatia. Umesema akikataliwa akatalike.
Imagine, yeye anaenda na kulana huko, anaenda anachukua videos na mademu huko akikulana, alafu anaandika hapo juu jina yangu Festina, anaweka nini zangu, accounts zangu, anaweka mpaka namba yangu, wakinitishia tishia. Actually, unajua nimepigiwa simu na watu wangapi wananiambia ati sijui tuko na video zako zenye zimenini zenye zimelikiwa, nawaambia tuma, wanasema ati sijui tuma pesa fulani, sijui tukutumie video zako, of which videos zenyewe zenye nimeona ni za huyo dem.
Mbona watumie do, siwaambie wanyonge nazo ama?
Nimewaambia actually, wengine wananishindia sijui, mi nawaambia postini postini, cause hadi video zenyewe ni za huyo dem zenye wanashinda wakinitumia tumia.
Oh, sasa wanataka kuni kama kukutoanisha do.
Eh, hivyo sasa.
Na
Wanasema wako na video zako, mi najua hakuna any videos about mimi.
Jesus. Kwani Madale ashai kukatia before?
Yeah, shainikatia.
Ukamkataa ama kulienda aje?
Tulikuwanga tuna flirt na yeye kitambo, mi nikakuja nikamtoka. Tulikuwa tuna flirt, we were never in a relationship, we were only flirting, then mi nikakuja nikamtoka. Juu niliona yeye ni mtu wa ujinga sana.
Alafu sasa yeye ameona,
Na ilikuwa kitambo around mwezi wa 4, mwezi wa 5 hapo. Sasa mimi nimekuwa actually surprised, mbona saa hizi ni anaamua kukuja na mavitu za uongo uongo. Sasa hivi tuko around mwezi wa nini? Mwezi wa 11.
yeah.
Imagine. Mi nilikataa stori zake kitambo, mwezi wa 5 huko, nikamblockingi. Nikamwambia mi sitaki maneno zake.
Oh, okay. So yeah, unajua mi niliona nilimuexpose akanitishia ati oh, sijui nimeshtaki Truth Watchdog, nimeshtaki sijui kina nani.
Yeah.
Kwa hivyo yeye ndiye anasema wewe ndio huyo dem. Already anakuharibia jina na wewe uhusiki na yeye.
Ameniharibia jina, imagine ameniharibia jina vibaya sana.
Wazazi wako wamecheki kitu?
But justice soon will prevail. Ati nini?
Wazazi wako wamecheki hiyo kitu, hizo mavideo ama wamecheki hiyo story?
Wazazi wangu waliona actually, na wao pia wameshangaa, hadi walikuja wakaniuliza, Festina, kwani ni nini mbaya msichana wangu? Nini yenye hatukupatiangi? Hadi ikabidi nimeonyesha hizo videos. So unaona hadi venye like ni shameful, unaanzaje kuonyesha mzazi hata videos kama hizo?
Oh, walikuwa wako convinced ni wewe.
Ikabidi tu nimewaonyesha cause unajua sasa ni kitu yenye imetrend, like everybody anajua, unaona? Ikabidi tu nimewaonyesha.
Oh, ndio approve wewe si.
Ndio wakaniuliza mbona huyu kijana anakuharibia hivyo jina, unaona? Yeah.
Ah, I'm really sorry. Hii wacha tuambie Wakenya wajue ukweli. I'm really wacha nitafute sura ya huyu dem, siwezi kosa. Nitapata hii sura ya huyu dem. Alafu nataka unitumie close up ya picha yako juu naona uko na kamaka hapa. There is something on your head. Aka ni kanini yaka? What do you call this? Ni birthmark.
Yeah, hii ni birthmark. Hii ni birthmark yangu.
Aya, nitumie tu picha clear ya sura yako, niko sure hii birthmark itanionyesha kitu. Let me also check the other pictures, then I can zoom in and save, okay?
Sawa.
So front to front face comparison ya hao mademu wawili. Angalia hapa, kuna vitu nimenotice. First of all, lip formation, nose formation, alafu kuna hiyo birthmark specific. Ukiangalia hapa, moja ako nayo, mwingine hana, si ndio? So that is just one notice that how I see the same people. But let us even continue further to see if they have any other physical features zenye zinaweza kuwa different kidogo, si ndio? Alafu kitu ingine ukiangalia pia faces zao, the shape of the face ni tofauti sana. Huyu yake na ka square ama ka inverted triangle, huyu Festina, but this one, the other lady mwenye hajulikani jina for now, it's more of an oval ama heart type of a face shape. Ukiangalia hapo hivyo, right? Tuendelee. Another thing that separates these two ladies is ear formation. Angalia hiyo earlobe venye inakaa. Okay? Before the earrings things, angalia tu venye hiyo earlobe inakaa. These are two different persons. But tuingie kwa earrings venye umetoboa.
Ukiangalia huyu mmoja ametoboa, study zake ni mbili, ametoboa two sides, but if you look at the other picture, this lady karibu kabisa na hiyo closing yenye nimeleta ya zoom, unaweza ona for sure these are two different people. Na hizi earrings, huyu ametoboa earrings mbili hapa juu na hapa chini, but ukifanya even close up vile nimekuwekea hapa hivi two squares na two triangle, you can clearly see that hajatoboa sikio mara mbili despite the fact that shape yake ni tofauti tofauti. Alafu pia birthmark, umeona huyu ako na kaalama hapa kwa uso, but the other one hana nini, hana kaalama pale mbele ya uso, ako tu nayo next to the eye. So these are two different persons. Madale aambie watu huyo de mwenye anataka kuambia asiharibie mwingine future in the name of nilimdinya. Tuache ujinga. Oh yeah, make sure na subscribe na hii notification. Pole sana, channel ni Expozinga, unaweza enda kushare na watu, mamako aache kuteta.
It's okay.
Sawa, pole sana, okay?
Bye.
Madale, so Kenyans, you can clearly see. Yani ubo ni opportunist mbaya sana. Labda I don't know what kind of a person he is. Aliambia wasa amenishtaki. I'm waiting for maybe demand letter or ma DCI kuniita, but as you can see that actually ni yeye ameripotiwa. Oi. Anyway, pole sana mami. Na watu mfollow TikTok, anaitwa Festina huyu. Afike 1 million. Poa pamoja.
Ciao.
Haya.